Sababu ya watu kusamehewa, ni sababu ya watu kuachwa huru na moto wa Jahannam, ni mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tutakushangaa sana kama mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ubadiliki kutoka hapo ulipo kwenda katika sehemu nyingine ambayo kwamba inakuonyesha wewe kweli umebadilishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ni ibada ulikuwa wafanya, basi mwezi huu ndio uzidishe. Kama ilikuwa ni Qur'ani unasoma, mwezi huu ndio uzidishe. Kama ilikuwa ni kujichunga na maasi, basi mwezi huu ndio usifanye kabisa. Hizo ni katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyosema, qad adhallakum shahrun adhimun mubarak, umekufinikeni nyinyi mwezi mtukufu wenye baraka. Mwezi huu wa Ramadhani hata hali ya hewa inabadilika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini mwezi huu wa Ramadhani kuna watu wanatajirika kwa ajili ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu wa Ramadhani una faida nyingi sana. Kwa hiyo huu mwezi bila kupepesa macho ni mwezi ambao kwamba ndani yake kunapatikana baraka nyingi sana ambazo kwamba tunatakiwa tuzitafute kila mmoja kwa nafasi yake. Mwezi huu wa Ramadhani, hata ukimfuturisha mtu aliyefunga, angalia thawabu zake. Ukimfuturisha mtu aliyefunga, basi unaandikiwa thawabu sawa na thawabu anazozipata yule mtu aliyefunga. Ni fadhila kubwa ya kiasi gani! Na thawabu za mtu aliyefunga, ndugu zangu, ni nyingi. Thawabu hizi haandiki malaika yoyote yule, bali thawabu hizi anaziandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha ukubwa na jinsi thawabu hizi zilivyokuwa nyingi. Sasa sidhani kama mtu una nafasi ya kuziokota, kuzipata thawabu hizi alafu kisha utazikwepa, sidhani. Lakini pia miongoni mwa fadhila ambazo kwamba tunazitaja hapa ni za mwisho katika darasa la leo, miongoni mwa fadhila zinazopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man adda khaslatan min alkhair kana kaman adda fariidatan. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia kwamba mtu atakayefanya jambo moja jema, mtu atakayefanya jambo moja jema, basi mtu yule thawabu zake anazolipwa analipwa thawabu sawa na za mtu aliyefanya jambo la faradhi. Kwa hivyo ukiswali swala ya sunna unaandikiwa kana kwamba wewe umeswali swala ya faradhi. Itakuwa ni ajabu sana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ikawa tarawehi na witri unazikimbia. Ni ajabu sana. Maana yake katika mwaka mzima hili halitopatikana tena isipokuwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tujitahidini kufanya hizi kheri, kwa sababu thawabu zake ni nyingi sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kiasi kwamba huwezi tena kuipata fursa hii ya kwamba umeswali swala ya sunna alafu ulipwe thawabu za faradhi. Kweli jamani, utaipata wapi kheri hii?